Kwa majina naitwa Onesimo John Mwihava. Mimi ni msimamizi wa miradi wa shirika la Empower Care Foundation. Shirika la Empower Care Foundation limesajiliwa mwaka 2004 Januari kutokea Matumaini Group na sasa inaitwa Empower Care Foundation. Shirika letu kwa sasa linafanya kazi katika mkoa wa Mbeya. Shughuli ambazo zinafanyika katika mkoa wa Mbeya ni utoaji wa elimu juu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya, lakini tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi kwa vijana, tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, lakini pia tunatoa referral kwa watu ambao wanagundulika wana matatizo ya matumizi ya dawa za kulevya ambao wameshakuwa waathirika. Shughuli tunazofanya nyingine zinahusiana pia na kuwajengea uwezo wale ambao tayari wameshakuwa kwenye matatizo ya akili, kwa maana tunafanya ile therapy, family therapy kwa ajili ya kuwaunganisha wale ambao wamekuwa addicted na familia zao. Shirika hili tangu limefika hapa Mbeya limeshafanya kazi za kutoa elimu katika kata mbili mpaka sasa ambazo tumeshamaliza, lakini tumetoa elimu kwenye kituo cha afya halmashauri ya jiji Igawilo, lakini pia tumeweza kutoa elimu pia katika taasisi za kidini kuhusiana na matumizi na madhara ya dawa za kulevya tukishirikiana na shirika la DCEA, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini Tanzania, ambapo kikanda iko ofisi ya mkuu wa mkoa Mbeya. Shirika la Matumaini Group pia limekuwa likitekeleza shughuli zake kuelimisha kuhusiana na masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, kifua kikuu, lakini pia liko kwenye utaratibu wa kufanya tafiti mbalimbali na kufundisha juu ya athari ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Hii ni baadhi ya shughuli ambazo zimekuwa zikitekelezwa siku zote. Malengo ya shirika la Matumaini, la mashirika la Empower Care Foundation, malengo yetu makuu kabisa katika mkoa wetu wa Mbeya ni kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii, lakini tunaihudumia jamii vizuri kabisa, na kadri ambavyo tumekuwa tukitoa elimu kuhusiana na ishu ya dawa za kulevya, tuna mkakati wa kuja kufungua nyumba kwa ajili ya kuwahifadhi na kuwaelimisha na kuwahudumia, ambayo ni Sober House, ambayo tunatarajia katika mkoa wa Mbeya tutafungua kulingana na maeneo ambayo tumeelekeza tutakuwa tunafanya kazi. Lakini kitu kingine ambacho tunatarajia pia kukifanya ni kufungua senta kwa ajili ya vijana na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Senta hiyo itakuwa ni kwa ajili ya kuwafundisha masuala ya ujuzi na kuwafundisha stadi za maisha ili wanapokuwa wanatoka katika mazingira magumu wakiwa wamepata afueni wasirudi tena kwenye yale mazingira ambayo yalikuwa yanapelekea wawe kwenye mazingira magumu. Hususan wanaolikaba kwenye swala la dawa za kulevya, tunataka wafike mahali wawe ni watu wenye kutimiza malengo yao, lakini watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu tunataka pia na wenyewe wapate elimu na ujuzi mbalimbali. Utaratibu tulionao, tunataka tufuate taratibu za kiserikali ili kupata maeneo ambayo tunaweza kuweka senta zetu, lakini tutashirikiana na viwanda vya SIDO ili kuona ni namna gani tunaweza kufikisha elimu na ujuzi kwa vijana wetu ambao tunataraji kila kijana anayezaliwa anatamani kutimiza ndoto yake ya maisha yake. Empower Care ina waelimishaji mpaka sasa hapa Mbeya takribani 10 wanaojitolea. Hawa ni waelimishaji ambao wako kwenye jamii ya Mbeya wanafanya kazi hususani halmashauri ya jiji ambapo tuko kwenye eneo hili la Uyole, ndio vijana au wanatoa kwenye maeneo haya elimu. Na sasa moja ya kitu ambacho tunaweza kusema Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupata ushirikiano kutoka ngazi ya serikali kuu mpaka serikali za mtaa. Tumepata ushirikiano mkubwa pia kwa wazazi, tumepata ushirikiano kwa walimu, tumepata ushirikiano pia hata kwa viongozi wa dini. Kwa hiyo shughuli zetu kwa kweli tumejikuta wakati mwingine watu wameshaanza kuona kwamba ni wana uhitaji kuliko vile ambavyo tulikuwa tunatarajia.
Tunatoa elimu kwa makundi tofauti tofauti. Tunatoa elimu kwa wanafunzi, tunaenda mashuleni, tunatoa elimu kuhusu madhara ya madawa ya kulevya na mambo yanayoshabihiana na madawa ya kulevya kama vile ukatili wa kijinsia. Pia tunatoa elimu kwenye vyuo mbalimbali. Sisi kama waelimishaji rika tunajitolea. Tuna kundi la watu 10, wote tunafanya kazi ya kujitolea ili kufikia kundi kubwa la vijana, kwa sababu vijana saizi wamekuwa wamejiingiza kwenye mambo ya madawa ya kulevya na wengi wameingia bila kujua sababu za kuingia kwenye nini. Kwa sisi kama waelimishaji rika tupo kwa ajili ya kuhamasisha vijana wenzetu waache kutumia madawa ya kulevya, na wengine kwa sababu hawajui sababu tunawauliza sababu nini ya kuingia kwenye madawa ya kulevya, wengi wanasema ni makundi. Kwa sisi kama waelimishaji rika tunajitoa ili kulifikia kundi kubwa la vijana ili waache kujiingiza kwenye makundi yao ya nini, ya kuvuta bangi na masuala mengine ya madawa ya kulevya. Pia kama taasisi tumepewa kibali cha kuzungukia kata zote kwa mkoa wa Mbeya. Tumepewa kibali hicho cha kuwafikia vijana wote na makundi yote ambayo
Tunakuja kuona kwamba ukatili wa kijinsia hauwezi ukafanywa na mtu mwenye akili timamu. Mtu tu wa kawaida akafanya ukatili wa kijinsia, hiyo inakuwa haiwezekani. Hivyo basi, kwa kiasi kikubwa watu wanaofanya ukatili wa kijinsia ni wale watu wanaotumia madawa ya kulevya, na watu wengi hao ni vijana. Hapa tunaona kwamba vijana wengi wanakuwa wanatumia madawa ya kulevya ambayo sasa baada ya kutumia madawa ya kulevya yanakuwa yanawaathiri ubongo. Wanajikuta wanafanya vitu ambavyo angekuwa na akili ya kawaida asingevifanya. Kwa mfano, kumekuwa na matukio mengi sana ya ukatili wa kijinsia kama vile ulawiti, ubakaji na mauaji. Haya yote yanasababishwa na mengi ya hayo matukio ya kutisha yanasababishwa na watu au vijana kutumia madawa ya kulevya. Tunashuhudia kesi nyingi hata kwenye vyombo vya habari, ubakaji wa watoto au na utekaji wa watoto. Tunasema kwamba madawa ya kulevya pia yanaweza yakahusishwa na imani za kishirikina, kwamba mtu anaona kwamba akifanya kitu fulani anaweza akafanikiwa. Imani potofu pia inaweza kusababisha mtu kufanya ukatili wa kijinsia. Tunajua kwamba watu kwa mfano wengi wanaamini kwamba wakifanya vitendo fulani vinaweza vikasababisha yeye labda kutajirika. Kwa mfano mtu anaambiwa mbake labda mtoto wako, ni imani za kishirikina, anakuja anamfanyia vitendo vya ukatili mtoto mdogo, anambaka. Hivyo vyote ni ukosefu wa elimu. Hivyo basi shirika letu linatoa elimu kwa watu kama hao kwamba wawe wanafanya matendo, wasio wanajiingiza tu kwa kukurupuka. Kwa mfano kuvuta hizo bangi, mtu anaambiwa ili upate confidence ya kufanya hilo tukio inatakiwa unywe pombe au uvute bangi au ufanye nini, na anaiga pia kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu kwa jamii kwamba inapaswa kujua namna ya kuepukana na hayo mambo ya uvutaji wa dawa kulevya, ikiwepo kuto kujihusisha kulima wala kusafirisha.